Huyu ndiye mfalme wa Kung Fu aliyesahaulika na dunia. Hata yanapokuwa yakitajwa majina ya magwiji na majagina wa filamu za Kichina, mathalan Jet Li, Jackie Chan, Donnie Yen na Sammo Hung. La kuhuzunisha ni kwamba jina la nyota huyu hutiwa katika kapu la sahau. Kwa yakini hii ni ajabu akidi, kwani huyu ni mmoja wa waigizaji mahiri mno na mwenye ladha ya aina yake runingani. Pengine mmemsahau kweli, basi nami hii leo nimejipa dhima ya kuwakumbusha nyota huyu. Hadithi ya maisha ya gwiji huyu wa filamu za mapigano inaanzia katika viunga vya Beijing huko nchini China mnamo tarehe 10 Aprili ya mwaka 1972 ndipo alizaliwa mtaalamu huyu mwenye talanta isiyo na kifani. Vincent Zhao Wenzuo ndilo likawa jina alilochaguliwa na wazazi wake. Zhao alikuwa na mahaba makubwa ya michezo ya mapigano, hata akaanza kujifunza mazoezi ya wushu akiwa na umri mdogo sana. Na isitoshe Zhao mpaka kufikia umri wa miaka 8 alikuwa amekwisha wiva vya kutosha kwenye mchezo wa wushu, na baba yake alikuwa na mchango mkubwa katika hilo, kwani naye alikuwa amebobea na kutopea vilivyo katika sanaa za mapigano. Siku za baadaye Zhao alikubaliwa kusoma katika chuo kikuu cha michezo cha Beijing na hatimaye alionyesha ustadi mkubwa katika mashindano ya mapigano na kujinyakulia nishani nyingi za kimataifa na sifa zake kuenea kila kona. Hata wanafunzi wenzake wakaanza kumwita kwa jina la utani la Kung Fu King, yaani mfalme wa Kung Fu. Alipoonwa na mtayarishaji wa filamu maarufu wa Hong Kong, Bwana Corey Yuen, alipewa fursa adhimu ya kuvaa uhusika wa adui katika filamu ya Fong Sai-yuk ya mwaka 1993, ambapo alikabiliana vilivyo na Jet Li aliyekuwa ni star wa picha hilo. Na mnamo mwaka wa 1994 alihitimu chuo na kutumia muda mwingi zaidi katika maigizo. Vincent Zhao ama almaarufu kwa jina la Chuma Nchik ni mbobevu wa martial arts, hususan katika michezo ya wushu, tai chi na yang style, na ni mwigizaji mweledi aliyejizolea umashuhuri mkubwa alipoigiza kama shujaa wa Kichina aliyeitwa Master Wong Fei Hung kwenye filamu ya Once Upon a Time in China, na pia akakusanya umaarufu wa kutosha kupitia baadhi ya television series na filamu kadha, ikiwa ni pamoja na filamu ya King of Kung Fu League, Invisible Tattoo, Unit of Heroes, Wudang Mountain, Warriors of the Nation, God of War na True Legend. Ndani ya hii filamu ya True Legend ya mwaka 2010 alicheza kama mpambanaji machachari wa Kung Fu aliyekuwa ametopea katika ulevi. Chapombe huyu anageuka kuwa mwiba mkali baada ya madhalimu kutaka kumgusa mwanawe. Hapa ndipo nikang'amua ya kuwa hakuna mpambanaji hatari duniani kumzidi mzazi amrindaye mwanawe. Aidha, moja ya filamu yake iliyotokia kupendwa sana uswahilini nyakati hizo ni ile filamu ya The Black Sheep Affair ya mwaka 1998. Hakika hii ilikuwa ni filamu babu kubwa mno na ilibamba vilivyo. Mkono humu ndani ulipigika kisawasawa na hata jina la Chuma Nchiki likawa tajika sana katika vichochoro vya Uswazi. Hata hivyo, mnamo mwaka wa 2006 Vincent Zhao alimwoa mchumba alianzisha naye usuhuba wa kimapenzi tangu mwaka 2002 aliyeitwa Zhang Danlu. Kisha wakajaliwa watoto watatu, wana wa kike wawili na wa kiume mmoja. Faukana hayo, Bwana Zhao hupenda kutumia muda wa ziada kujumuika na familia. Vincent Zhao ni mwigizaji wa aina yake anayejua kuvaa vilivyo uhusika anaopewa na anayo haki ya kuhesabiwa kama mmoja wa waigizaji shupavu na nguli katika zama hizi. Mlimwengu mie naweka tuo kwa hapa na kuzidi kukuomba usalie papa hapa Farumain kwenye ulimwengu wa kifilamu ili uyajue mengi ya usuyo filamu. Asante na wakati mwingine tena.